Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Aida mimi namsumbua sana, lakini tayari ameshanielewa kwa anajua jinsi gani ya kudili na mimi. Sisumbui sana
Bwana, wanasema sana pale, umesikia pale?
najisemea tu, uongo.
Upande ule kule wanasema sana.
Simsumbui sana. Eh?
Unasumbua sana, wanasema unamsumbua sana Ali.
Shahi, unasemaje?
Bwana, asante sana.
Kona meneja wangu.
Nashukuru sana. Bwana, najua nimetaja, nimewashukuru sana, asanteni watu wote kwa kuja. Hatujamaliza shughuli bado, lakini pia naomba sana kutambua pia uwepo wa mwigizaji Gabo, my brother. Asante sana in the house Gabo. Asante pia kwa mwigizaji Gertrude Mwita, shukrani sana kwa kuja pia. Thank you so much. Wangapi hapa mnamfahamu kwa sura producer Yogo ambaye ndo ametengeneza mabiti ya hatari? Wangapi wanafahamu?
Mimi naomba nimuintroduce.
Okay, sawa.
Hivi kweli hamjui Yogo jamani, au mnataka mnafanya utani? Samahani sana Yogo, nakuomba usimame. Nakuomba usimame watu wakufahamu Yogo. Eh? Sasa mnanilazimisha, jinsi mmesema hamfahamu Yogo. Basi kipande rudi. Producer Yogo. Producer Yogo nilimwona around here. Yuko wapi? Wewe si ulikuwa umekaa huko kwa jambo lako jamani. Mambo gani? Mkeo umemwacha huko unakaa kule bwana tena. Huyu bwana ndio kipaa. Producer Yogo, mastermind kabisa huyu. Mpigeni makofi jamani, amefanya kazi kubwa. Alichokifanya ni kikubwa sana jamani. Mimi binafsi najivunia kuwa na mtu kama Yogo, na kwa sababu anakubali kushare ideas, na Yogo amekuwa akinisikiliza, nimekuwa tukifunzana vitu vingi mimi na yeye katika vya muziki, lakini katika masuala ya muziki unacheka katika masuala ya muziki, which is true. Nataka watu wajue msanii hawezi kuwa amekamilika bila kuwa na mwanamuziki. Mwanamuziki mwenyewe, producer ni lazima awe mwanamuziki. Kama producer sio mwanamuziki, basi kitakachotengenezwa ni madebe. Trust me. Kwa sababu ukikosea Rich Mavoko, nani atakurekebisha kama sio producer ambaye anakuambia rekodi? Kwa hiyo ukiimba maembe, yeye ataimba, atapiga makopo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo ni lazima ajue kabisa umekosea hapo Rich. Kwa hiyo huyu bwana hapati tabu kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Lakini tunabishana, tunapigana, je, kurushiana ngumi tena. Tunapigana, tunabishana, lakini kwa sababu we find the best, tunatafuta kitu kizuri. Na ukiangalia katika behind the scene ambao Alchama director wetu, videographer wetu ambaye anatushoot always, Alchama huwa anaturekodi wakati tunafanya record session hapa, tuko na session katika studio na yeye ndo anaturekodi. Kwa hivyo watu mtakuwa mnaenjoy sana behind the scene. Kwa kila nyimbo inapotoka ina behind the scene yake katika studio. Mimi na enjoy sana kufanya kazi na wewe Kipara.
Nashukuru bro.
Asante sana.
Siwezi kuimba.
Au una kasura personal?
Uzuri nimebarikiwa sura babu yangu. Nashukuru kwa hilo. Kwanza niseme asante. Naishiwa maneno ya kuongea jamani. Nimekuwa muoga sana kumiliki nyimbo 16 kwa msanii kama Alikiba, sio jambo dogo jamani.
Pigeni makofi jamani. Anasema ukweli. Anasema ukweli, sio uongo.
Kumiliki nyimbo 16 kwa producer wa generation hii ya sasa hivi 2021, 2022, kwa msanii mkubwa, kupata dhamana ya msanii mkubwa kama Alikiba. Chukulia amekaa miaka mingapi hajafanya album, na ndani ya miaka yote kabla mimi sijatokea kwenye game ameweza kupata nafasi ya kunipick. Mbali ya kuwa producer ambaye sina nyimbo nyingi kwenye radio, lakini aliweza kuniona kwamba naweza kudeserve kumiliki nyimbo 16 kwenye albamu yake.
Thank you.
Nikiwa kama binadamu mwenye na Kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu sikuwahi kukitegemea, lakini nilikuwa najua kitakuja kutokea kwa sababu naishi kwenye ndoto ambayo nilikuwa na wish kuwa nayo miaka huko nyuma. The things kwamba havinishtui ila vinanichanganya at the moment inatokea, kwa sababu nilikuwa naishi mpaka leo, hata hiki ninachokizungumza ni kitu ambacho nilikuwa na wish kwenye ndoto yangu kitakuja kutokea, ila sikuwa najua kitatokea kwa nani, iwe kwa Dully, kwa Lord Eyez, kwa Mavoko, kwa Dula au kwa nani, nilikuwa sijui, lakini naishi maisha ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo. Na advice pia watu wengine ambao wanapenda kufanya career yoyote waishi kwenye ndoto zao. Mimi ni mmoja wa watu ambao ndugu jamaa na marafiki walishawahi kunitoa kwa kutoamini kwenye kile ambacho nakifanya, lakini kwa sababu mimi am the only man ambaye nilikuwa naona future yangu, nikaamua kustand kwenye future yangu. Asanteni sana kwa walioweza kunisupport. Nikiwa mchoyo wa fadhila sana, sitofurahi kama nisipomtaja Vanilla. Pia naomba tu nimpe tu mkono pia wa hongera huyu jamaa. Nitakuwa mchoyo sana kwa kutomshukuru mchizi kwa sababu huyu jamaa anaweza. Huyu mchizi ameniamini sana, nishagombana naye sana. Yaani nilipogombana naye huyu, yule nimegombana naye mara 100, mbishi. Yaani huyu ni binadamu mbishi sana. Huyu ni binadamu mbishi. Yaani kama maproducer mane wote anaweza kuwa na historia kubwa sana huyu jamaa. Huyu jamaa ni mbishi.
Mbishi wa nini?
Yaani hali
Sema mbishi wa nini, sije nikatangazika huko nje.
hapana, ila ni binadamu mbishi sana mpaka alikubali wazo lako. Ujue imechukua muda mrefu sana. Kuna nyimbo hapo mnazipenda, ila nadhani ndio nyimbo ambazo zimetupa ugumu sana kuzifanya. Nashukuru kuna cameraman ana matukio yote ya nyuma kamera ambayo yalitokea. Asante sana. Napenda kumshukuru Baghdad, ni mmoja wa watu ambao amekuwa akinisupport kwa nafasi zote kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye asilimia kubwa watu wengi kama wanamuona hafai, lakini kwenye kundi la watumia ambao kuone hafai, ila kuna mmoja ambaye anajua udhaifu wako na akauheshimu na akaupenda na akauchukua kama ulivyo na akaamua kuondoka na wewe, ni huyu mchizi. Mimi namkubali sana. Naomba tu nizungumze, nitoe moyoni. Huyu ni mwanamke aliyebahatika kunipatia mtoto. Nampenda. Wanawake wana wivu mwingi sana. Tunaposafiri nje ya nchi, akiona video zinapostiwa bebe anaona sasa, mtu mweusi atakwenda na maji. Namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamenisupport kwa miaka yangu yote tangia nimeanza career yangu ya muziki, na amekuwa na mimi. Nachoweza kusema nampenda sana. Natambulisha wimbo ambao ni pendwa kwenye albamu ya Alikiba, wimbo namba 1, na umeshirikishwa South Africa. Unaitwa Oya Oya. Asanteni sana kwa nafasi yenu.
Nikicheza mpira unanikeep on shape, yani inakuwa niko vile vile. Mpira ndio unanifanya na kuwa na keep shape yangu ikiwa vile vile, lakini kwa mwaka nafanya mazoezi mara mbili. Yaani mazoezi ya gym kwa mwaka nafanya mara
Pia kwa sababu kuna kidesign fulani hivi cha outfit kana kuweka hali fulani hivi, kile kisuti fulani bila kinguo ndani, unapoa kiukweli.
kinini? Kinini?
Umenielewa? Ali kisuti fulani hivi akivaliwi shati ndani, unapoa sana. By the way, hongera sana. Ngoma kali, video kali, album kali sana. Hongera sana.
Asante. Asante sana.
Japo unatukwepa sana lakini one day yes.
Haya poa. Thank you so much. Thank you.
Bana, asante sana kwa maswali. Na sasa hivi namkaribisha Alikiba kwa ajili ya kutoa shukrani na kuzungumza na watu wote ambao wamehudhuria leo hapa.
Yes, jamani, sasa hivi mnaweza mkainuka huko. Lakini vile vile jamani, mimi nimetoa shukrani nyingi wakati naanza hapa, nimeingia nimekutana na watu wangu wengine nilikuwa sijawahi kuonana nao. Kwanza kabisa ningependa kushukuru timu yangu kwa kazi kubwa kuwezesha hichi kitu kime happen na kufanikiwa. Lakini vile vile ningeishukuru Ziki Media Kwa kushirikiana na sisi kufanya kazi nzuri, kuhakikisha kila mtu amepata album ya Alikiba this time, na sasa hivi inapatikana katika platform zote ulimwenguni, dunia nzima. Ukitaka album unaichukua sasa hivi, sasa hivi. Umeelewa? Lakini namshukuru sana, nawashukuru sana wageni waalikwa ambao mmealikwa, wa kimataifa na wa kitaifa. Nawashukuru wasanii wa Bongo Movie, mmekuja kuwakilisha wenzenu. Sikuweza kualika kila mtu kwa kweli, lakini najua nyinyi ni wawakilishi wazuri, na vile vile ndugu na jamaa na marafiki lazima muwepo. Natambua uwepo wa kila mtu hapa kwa sababu nikikaa hapa naweza kumuona kila mtu. Nilimwona ndugu yangu Biskiz pale, huyo ndio alinishika mkono akaniingiza katika Bongo Flava. Andrew, I see you. Naona watu wengi sana kwa kweli, nawashukuru sana kwa kuwepo. Hii ni furaha yangu Team Kiba, naona mmejaa hapo. Big up to you guys. All the people, thank you so much. Yeah, thank you so much you guys, thank you so much marafiki nani. Thank you for coming. Najua kesho ni kazi, lakini mmededicate time yenu na kushare na mimi Gabo. Thank you so much. Okay, Kisongo, thank you so much. Brother Ludi, asante sana na kushukuru sana. Marafiki wote, ndugu zangu, Jof, nakushukuru sana. Sijui niseme nini. Wewe Kitale uko wapi? Umemtupa? Acha Mungu, nitaulizwa maswali mengi sana na pato lake. Thank you sana Hussein for coming. Bwana Gibwa, asante sana kwa kuja na familia yako na kuoneni wote watu wote, nashukuru sana. Shilole ameshaondoka, lakini namshukuru sana kwa kuja. Hii yote inaonyesha ni mapenzi, kwa sababu najua kila mtu ana time yake. Siwezi kuwashukuru kila mtu kwa sababu mko wengi. Umeelewa? Yes, kwa hivyo ni jambo moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie afya na kuwa hapa pamoja. Nashukuru mmeenjoy, sijawaboa. Mmesikiza kitu ambacho kweli nimewaitia na mmesikiza, mmepata kile nilichokuwa nimewaandalia. Ndio hicho jamani. Kama ni kibaya jamani, msiseme. Mtanifanya nijisikie vibaya. Kama ni mbaya msiseme sisemi. Ha? Lakini kama ni nzuri semeni. Au vipi? Okay, vile vile naonekana niko vizuri hapa kichwani, nimetengenezwa na mshikaji wangu anaitwa Muba 5. Muba 5 ni jamaa ambaye anafanya Mobo Barbershop, na anakuja mpaka kwako anakutengeneza. Lakini vile vile this guy nilikuwa naambieni jamani, huyu ndio Yogo, hapana, huyu anaitwa Kipande Denzel Mobo. Huyu naye ni Mobo, anafanya ni gym trainer, anakuja kokote. Ahui, itabidi tumuite huyu, haiwezekani. Itabidi tumuite apunguze kifriji kidogo ahui. Sawa, huyu anatengeneza na kufuata mpaka nyumbani. Huyu anaitwa Denzel, anafanya Mobo Gym na kuja kutengeneza. Ndugu zangu wakina AY, najua mmeacha time yenu, sio tu kuja kuenjoy, lakini mmepata kile nilichokuwa nimewaitia. Mheshimiwa, samahani sana, nimekutoa jimboni, nimekuja mpaka hapa. Asante sana ndugu yangu, rafiki yangu Blaza Jamali, Anko Jamali, nakushukuru sana. Kaka zangu, mjomba ule kule ni mjomba wangu jamani, ambaye ni fani wangu mkubwa. Namshukuru sana kwa kuja leo kujumuika na mimi na mama yangu Mama Kiba. Samahani kwa kukuweka wa mwisho, lakini wewe ndio kila kitu. Nakushukuru sana Mama Kiba. Hawa wote hawa wanakushukuru wewe kimya kimya, lakini kwa sababu mimi nazidi kuwafurahisha na kuwaletea kazi nzuri, si ndio jamani? Au nawasemea? Mama, wanakushukuru sana, wanakushukuru sana na mimi mwenyewe na unampenda wote sana, lakini vile vile mimi, thank you so much, you people are special. Thank you so much. Have a
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.